Rapper Wiz Khalifa yupo hatiani kwenda jela kifungo cha miaka 2, na hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya mwezi Julai, kuvuta bangi alipokuwa on stage akitumbuiza huko Romania. Rapper huyu Julai 13 mwaka huu alikuwa ni headliner kupitia tamasha litwalo Beach Please Festival ambalo lilihusu huko Constanta, Romania kwenye seti yake. Sasa alipokuwa akitumbuiza akavuta bangi, lakini baada ya tamasha lake, yani kushuka on stage, maafisa wa usalama Romania wakamkamata, na kwenye upekuzi ambao waliofanya kwenye gari lake akakutwa na gramu 18 za bangi, na alikamatwa kwa muda kabla ya kuachiwa kwa dhamana, lakini pia kuitumia akaunti yake ya X kuomba radhi kwa kile ambacho kilichukua nafasi. Na licha kuwa tangu mwanzo ilikuwa imekwisha kuthibitishwa kuwa kwa Romania matumizi ya madawa kulevya hasa bangi ni kinyume cha sheria, sasa tayari rapa huyu amefunguliwa mashtaka rasmi kwa huko Romania kwa matumizi ya bangi, lakini pia kukutwa na aina hiyo ya madawa kulevya, na kuwa shtaka hili kama akikutwa na hatia basi huenda kaenda jela kwenye kifungo kuanzia miezi 3 mpaka miaka 2 ama fine. Lakini ikikutwa kuwa kile ambacho amekifanya kimekuwa kwenye high risk hasa kwa wakazi wa Romania, basi huenda kifungo kikaanzia miezi 6 mpaka miaka 3. So hiki ndicho ambacho kinamhusisha rapa huyu ambaye amekuwa huru sana hasa kwa matumizi ya hii mihadarati, hasa kwa kushare kwenye mitandao ya kijamii na hata public. Hiyo ni SnS Management.